Life Fitness Showtime. Mtazamaji wa UKC TV, nipo katika kambi ya Habibu Master Kinyogoli hapa, nipo na champion Ibrahim Class kuja kuangalia na kufahamu namna na jinsi anavyojiandaa kwa ajili ya pambano lake la tarehe 28 atakalocheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Hali kadhalika siku hiyo kutakuwa na mapambano mengine ambayo ni ya ubingwa kati ya vile vile bondia wa hapa Tanzania Jongo Jongo atakayecheza na bondia kutoka nchini Nigeria. Vile vile bondia Hassan Mwakinyo atakayecheza na bondia kutoka nchini Angola. Kusema kweli ni pambano kubwa sana, kali na la kimataifa, na ni mojawapo mapambano ambayo ni ya kihistoria atakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Next Door, au sio?
Yeah, in Lambo yeah, yeah.
Maeneo ya Masaki kule, au sio? Kazi kazi. Eh bana, Ibrahim Class, tunataka kuelewa namna na jinsi maandalizi yako yalivyo. Watanzania wanataka kufahamu, kuelewa jinsi gani unajiandaa katika kumkabili mpinzani wako na kuonyesha mchezo mzuri ili kuendelea kuiwakilisha vizuri jamii ya Kitanzania.
Nachosema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko fresh, na vile vile napenda kuwashukuru watu ambao wamesupport katika mazoezi na kila kitu, akiwepo Bro Faraji, akiwepo Bro Kasimu, akiwepo na mwanangu Madula wa Tabata, mzee wa Mabata Mzinga, na kampani kubwa ambayo wanafanya ushindi uwepo kwa Ibrahim Class, timu ya Master Kinyogoli, akiwepo Captain Ugwa na watu wengine wote walikuwepo na wanangu walionipa sparring na mazoezi kwa kampani kubwa kwa wote. Nachoambia kwamba Watanzania kwamba Ibrahim Class niko vizuri, niko poa mpaka sasa hivi, kwamba kiafya niko poa, kila kitu kiko fresh, mazoezi nishamaliza. Kinachobakia tu mpaka sasa hivi tusubiri kesho kutwa tarehe 28 watu waje wa Tanzania waone kazi kazi kwamba tena South Africa Ibrahim Class niko poa. Mengine atakaopanga Mungu sijajua, lakini kwa sasa hivi niko fresh, na vile Tanzania tuzidi kuombeana Mwenyezi Mungu kwamba uhai uwepo ili tufanye kazi nzuri.
Ya, vipi pambano unalocheza ni pambano la ubingwa au je, na ni pambano la raundi ngapi?
Hapo na pambana round ya 8 tu ni, lakini nawakilisha nchi kama kawaida, tunacheza South Africa, pambana na round ya 8 ambayo ni kama friend match, lakini kazi kazi.
Vizuri sana. Na vipi unaweza kutuambia mpinzani wako anaitwa nani, ili kwa wale watu wengine ambao wanaweza kumfuatilia kuweza kujua historia yake, wajue bondia wetu Tanzania anacheza na bondia fulani.
Jina lake ni gumu sana la South Africa, Susibisu sijui ndio gumu kidogo kidogo, linatatiza kuongea, lakini
Lakini yeye analijua lako, sio?
Ya langu analijua vizuri, lakini vizuri.
Yeye anakutambua. Ibrahim Class.
Ibrahim Class, King Class mawe.
Kazi kazi. Eh bana, Captain.
Naam.
Huyu ni captain ambaye ni captain katika gym hii Habibu Master Kinyogoli ambaye anaitwa Captain Ubwa, ndio captain wa Ibrahim Class na ni captain wa mabondia wote wa hapa katika gym hii, ambaye vile vile yeye ni mmoja wa watu anayeweza kutuambia na kutufahamu maelezo kuhusiana na maandalizi na jinsi bondia wake anavyomsimamia kuhakikisha kabisa kwamba yuko katika mstari wa mbele ili kuendelea kuiwakilisha jamii ya Tanzania kupitia mchezo wa boxing. Captain, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuaje?
Mambo fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi.
Hebu tuambie mpaka sasa dogo unamuonaje, yuko poa?
Yuko poa. Ibrahim Class yuko vizuri. Kwa kwamba yani sina matatizo naye kwamba jinsi ka training vizuri, yuko fresh. Yani hata sasa hivi wakisema kwamba bwana Ibrahim Class aingie kwenye pambano, wewe umeona ringi tumeweka hii. Unaona? Sasa hii ringi ndio ishara tosha kabisa kwamba Ibrahim Class yuko vipi. Ibrahim Class kajiandaa vizuri, tumemwandaa fresh kabisa na Master Kinyogoli. Yani hapa kasimamiwa vizuri, yani kwamba yuko fresh kabisa ni kwa mpambano. Kwa hiyo tunawaambia tu mashabiki wake, unaona, wasubiri kufly. Maana Ibrahim Class ni mtu wa burudani. Unaona, sio ambapo yani ajichezea tu kupiga piga tu ngumi, huyu anacheza ngumi, unaona. Kwa hiyo wasubirie tu kwamba ngumi siku hiyo zichezwe, wazione kwamba Ibrahim Class siku hiyo kwamba atawachezea ngumi, unaona. Kwa hiyo atawafanyia supply kama mashabiki wake waangalie kwamba Ibrahim Class kwamba yuko vizuri kabisa, haina taabu kabisa.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa ndio maelezo kutoka kwa Ibrahim Class mwenyewe anavyosema kazi kazi au kazi inaendelea.
Kazi kama kawaida, kazi inaendelea.
Umeona?
Kazi inaendelea.
Ya, na kama unavyoelewa maandalizi yako poa, bondia wetu yuko fresh kabisa. Kiukweli sisi tunamtakia kila la heri, tukiamini kabisa kwamba atafanya vizuri na ataendelea kutuwakilisha vizuri. Nikiripoti kutoka hapa katika kambi ya Habibu Master Kinyogoli, Ilala Boma, Dragon Kaizu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio?
Asante sana.